Leo tutajifunza kumjua Mungu kwenye eneo la madhabahu. Wakati ambao adui au vitu ambavyo adui hataki kujua, ujue wewe au tujue, ni kuhusu siri kamili ya kiroho ambayo Mungu ameiweka kwenye madhabahu. Madhabahu hii ambayo nitazungumza habari zake, wakati mwingine utaona kama kuna tofauti na akili yako ilivyokuwa inafikiri kuhusu madhabahu. Lakini ukijitahidi kuelewa, Bwana Yesu asifiwe sana, alafu zile itifaki zako ukaziweka pembeni, ukaweka sikio lako vizuri, Roho akusaidie, kama ambavyo waliotutangulia walivyosaidiwa na madhabahu, ndivyo ambavyo wewe leo madhabahu itaanza kukusaidia. Waliotutangulia hakuna mahali walipata usaidizi mkubwa wa kimungu tofauti na eneo linaloitwa madhabahu. Madhabahu zinaweza kubomolewa na madhabahu zinaweza kujengwa. Madhabahu inapojengwa, ujenzi wake unaleta hatua mpya. Na madhabahu ikibomolewa, anguko lake la kiroho si tu kwamba linaweza likaathiri muamini, lakini pia linaweza likaathiri hatima yake. Na ndio maana ni vizuri na ni muhimu kuelewa kuhusiana na hiki ambacho leo nimekuja nacho mbele zako, na Mungu akusaidie kujua kwamba kuna siri kubwa katika madhabahu ambazo adui amezificha na kwa watu wake ni halisi sana. Ndio maana mazingira yote ya kiroho unayoyaona, asilimia kubwa matokeo yake hauwezi kuyatenganisha na kinachotendeka kwenye hizo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu yoyote ukimuona na nguvu, nguvu zake hizo nyuma yake ukiziangalia, chanzo chake ni madhabahu. Mtu yoyote dhaifu ukimwangalia, nyuma ya udhaifu huo chanzo chake ni madhabahu. Na madhabahu ziko za aina mbili, nitazungumza zote kwa pamoja, lakini nitakazia zaidi madhabahu hii kwa maana ya hii madhabahu ambayo tunaabudu pamoja. Lakini madhabahu nyingine ambayo nitaitaja ni madhabahu iliyoko ndani yako. Hakuna mtu asiyekuwa na madhabahu, na kwa sababu hiyo hiyo madhabahu pia ikishambuliwa, matokeo yake au athari zake ni zile zile kama ambavyo zina uwezo wa kuipata madhabahu hii ikishambuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na kuweka vizuri ili uweze kulisikiliza takapoanza kukufundisha uweze kuelewa. Madhabahu ni nini? Madhabahu ni nini? Madhabahu ni kituo cha kiroho kinachounganisha eneo la kiroho na la kimwili kuwa kitu kimoja. Madhabahu namba moja ni kituo cha kiroho kinachounganisha eneo la kiroho na eneo la kimwili kuwa kitu kimoja. Ukiangalia hili neno tu ambalo nimeanza kulisema, utaanza kuona kwamba kuna ufunguo wa maisha yako tayari uko ndani ya hiki ninachoanza kukisema. Madhabahu ni kituo cha kiroho kinachounganisha eneo la kiroho na eneo la kimwili kuwa kitu kimoja. Mwanzo sura ya 28 mstari wa 10 mpaka mstari wa 22. Naomba nisome Mwanzo sura ya 28 mstari wa 10 mpaka wa 22. Biblia inasema Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani, akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatoa jiwe moja la mahali pale akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Akaota ndoto, na tazama ngazi imesimama juu ya nchi na ncha yake afika mbinguni. Tena tazama malaika wa Mungu anapanda na kushuka juu yake. Na tazama Bwana amesimama juu yake. Akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako, Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, na wewe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini. Na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Na tazama mimi niko pamoja na wewe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia haya niliyokuambia, hayo niliyokuambia. Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yuko hapa, wala mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitoa lile jiwe, akaliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake. Akaita jina la mahali pale Betheli, lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu. Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja na mimi, akinilinda katika njia niendeayo, na kunipa chakula tele nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo wakati ambapo Mungu anajifunua kwake, alikuwa kwenye kipindi ambacho sio chepesi. Kafika mahali akaweka kituo. Kumbe mahali alipoweka kituo hakujua kwamba katika ulimwengu wa roho ni mahali pale pale palipokuwa pana muunganiko wa kiroho kati ya baba yake, kwa maana ya Ibrahimu, pamoja na Mungu. Na siri iliyokuwa imejificha kwenye ulimwengu wa roho ilikuwa ni siri ambayo ilikuwa inamnyima pia kuijua hatima yake kuhusiana na Mungu wa baba yake. Mungu alipojifunua kwa Yakobo, ndipo Yakobo akajua siri ambayo hakuwa amefikiria kuijua kwa mazingira ambayo akili yake ilitegemea kwamba kwa hali aliyokuwa nayo angeweza kujua kwamba pale ambapo moyo wake umeweka tumaini, pale ambapo moyo wake umeweka mategemeo na matarajio, kumbe kuna chanzo cha chochote ambacho anakitarajia yeye kitokee katika hali yoyote kiweze kumtoa hapo alipo. Unaweza ukawepo hapa kanisani usipoelewa kwamba kuna siri imewekwa kwenye madhabahu inayohusu hatima yako. Unaweza ukaabudu kwa muda mrefu, na wakati unaendelea kuabudu unatafuta ufunguo. Kila ukija Jumapili unaacha ufunguo sahihi, unachukua ufunguo mwingine. Ukishaijua siri iliyopo na iliyojificha kwenye madhabahu, na Mungu akakusaidia, wakati ambapo unaiangukia madhabahu, unaiabudu, unaitetemekea kwa siri zake, utashangaa Mungu anaanza kukufunulia si tu yale yaliyokuwa kama changamoto kwako, lakini anaanza kukufunulia na yale ambayo haukuwa unayajua kwamba ni sehemu ya maisha yako na Mungu amekuunganisha nayo. Yakobo amelala mahali, anaona malaika wanapanda na kushuka. Wakati anaona malaika wanapanda na kushuka, mahali alipokuwepo palikuwa pana jina tofauti na yeye alivyokuwa anafikiri, kwamba amelala kwenye eneo ambalo limebeba hatima yake, na hatima yake sio hiyo aliyolala nayo pale. Anakuja kuzinduka, eneo lile linaitwa Luzu. Nini kilichomfanya Yakobo akajua kwamba hapa ni Betheli na tena hili ni lango la mbinguni? Madhabahu ambayo baba yake alikuwa ameijenga kwenye lile eneo, alikuwa analitumikia lile eneo katika ulimwengu wa roho. Maisha ya Ibrahimu, ili eneo ambalo linaitwa Betheli ndio mahali alipokuwa anatoa sadaka Ibrahimu pia. Sijui unanielewa ninachokisema? Ni mahali ambapo baba yake alikuwa anatoa sadaka. Yakobo akaenda kulala pale pale, lakini hakujua siri iliyoko kwenye lile eneo. Ndio maana kuna watu wanakuja kanisani, wanalala hapa, wanatoka hivyo hivyo. Kwa nini? Kwa sababu hawajui siri ya mahali walipo. Na kama haujui siri, hauwezi kujua kilichomo ndani yake, kwa sababu kuvijua vilivyofichwa ni kuijua siri inayoweza kufunuliwa kwa habari ya kilichomo ndani ya kilichofichwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Madhabahu ni mahali pa kiroho panapohusika na eneo la uumbaji. Madhabahu ni eneo la kiroho linalojishughulisha sana na mambo ya kuumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Uumbaji wowote ambao unatamani kukutana nao kwenye maisha yako, asili au chanzo chake kinategemea madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Madhabahu ni mahali pa kiroho panapohusika na uumbaji. Tandika Mwanzo sura 28 mstari wa 13 mpaka wa 22, lakini Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 17 mpaka wa 46. Namba 3, madhabahu ni mahali pasiri pa kiroho. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 17 mpaka wa 46. Namba 3, madhabahu ni mahali pasiri pa kiroho. Ni mahali pa nini? Pasiri pa kiroho. Madhabahu ni mahali pasiri pa kiroho panapofichua siri za kiroho kwenye ulimwengu wa kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ni mahali pasiri pa kiroho. Au naweza nikazungumza kwa mfano. Hapa ni mahali pa kiroho pasiri ambapo mojawapo kati ya ajenda iliyoko ndani ya madhabahu ni kukufichulia ya siri yaliyojificha katika ulimwengu wa roho ili yawe dhahiri katika ulimwengu wa kimwili. Sijui kama kuna watu wanaelewa. Hii madhabahu hivi unavyoiona ni ya kawaida sana, lakini katika ulimwengu wa roho ukitaka kuvijua vya rohoni, ukitaka kujua vya nini katika ulimwengu wa mwili, kwa tafasiri nyingine ni kwamba madhabahu ni mtafasiri mwepesi sana wa mambo ya kiroho kwenye eneo la kimwili.
Inaweza kukutafasiria changamoto unazozipitia na chanzo chake hizo changamoto ni kwenye ulimwengu wa roho yenyewe, katika namna utakavyoiendea na utakavyoijua na kuiheshimu, ina uwezo wa kukufafanulia au kukutafasiria yale ambayo unahitaji kuyaelewa kwenye ulimwengu wa kimwili. Kwa tafasiri nyingine ni kwamba njia za kukutoa kwenye matatizo, njia za kukutoa kwenye mabaya katika ulimwengu wa kimwili, madhabahu inazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Madhabahu ni mahali rahisi sana pa kiroho unapoweza kuisikia sauti ya Mungu. Yaani madhabahu hii. Sasa wakati naendelea kuzungumza hivi, nitazungumza kwamba huwa tunamisi wapi. Lakini madhabahuni, wakati ambapo Ibrahimu amempeleka Isaka kwenye mlima ule Moria, Mungu anazungumza na Ibrahimu. Maandiko yakaonyesha umbali, ukaribu ambao sio wa kawaida. Na ndio kwa mara ya kwanza siri inafunuliwa kwamba kuna muunganiko wa karibu mno kati ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, kati ya mahusiano yanayojengwa kati ya mtu pamoja na roho yoyote, iwe ni katika madhabahu za giza au kwa madhabahu ya ulimwengu wa shetani, kwa maana hiyo hiyo giza, au katika madhabahu ya Mungu aliye hai. Kuna mahusiano makubwa tena yenye usikivu wa kawaida kabisa ambao hauhitaji hata mambo mengi, kanuni zikizingatiwa, kuisikia sauti ya Mungu kutokea mbinguni, wala hakuna umbali. Madhabahuni unasikia. Ibrahimu katii sauti ya Mungu kwamba toka hapa peleka hapa. Kile kitendo cha kukubali na kutii ni rahisi sana kumfanya Mungu mwenyewe kutokea mbinguni asimpuze huyo mtu. Madhabahu ukiijia kienyeji na yenyewe inakaa kienyeji. Ukichukulia kawaida inakaa kawaida. Ukipenda ukaiogopa, ukaitetemekea, ukaiheshimu, inakuheshimu madhabahu. Ibrahimu akasikia, anaambiwa toka, peleka mtoto huko. Mara ngapi Mungu anaweza kukupa maelekezo ya kufanya kwenye madhabahu, unaanza kushindana shindana, kumbe ndio muujiza wako. Yaani wewe mwenyewe Mungu anataka kukuinua, kukubariki, kukupa muujiza, unashindana nao wewe mwenyewe. Kwa sababu Ibrahimu alikuwa na uzoefu wa kumjua Mungu kwenye eneo la kukutana naye. Sijui unanielewa? Alikuwa na uzoefu wa kumjua Mungu kwenye eneo la kukutana naye. Alipoambiwa mpeleke mahali Isaka, katika ulimwengu wa roho Ayubu, Ibrahimu alikuwa anajua hapo ndipo nitakapokutana na Mungu. Kama ni kwenye mitaa alipita, kama ni kwenye njia alipita, lakini alijua kwamba Mungu anaponielekeza niende, hapo ndipo alipoliweka jina lake, na kwa sababu liko jina lake nitaisikia sauti yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Akampeleka kwenye mlima Moria, na maandiko anasema ya kwamba wakati anataka kumchinja mtoto wake, mbingu zikafungua sauti yake. Maandiko anasema Ibrahimu akisikia sauti ya Mungu inamuita kutoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tungejifunza kujua kitu ambacho madhabahu imekibeba. Hauwezi ukasikia sauti inayotoka madhabahuni ukafikiri ni ya mtu fulani. Sijui tunaelewana hapo watu wa Mungu. Ibrahimu alikuwa na nidhamu na madhabahu, na kwa sababu hiyo alikuwa anajua kwamba madhabahu ya mbinguni inajua kujinyenyekeza juu ya watu wake.
Niambia imeandikwa wapi? Yesu anasema yeye ni mpole na mnyenyekevu. Ukinyenyekea madhabahu inajua kunyenyekea zaidi kwako. Ukipenda inajua kukupenda zaidi. Ukiheshimu inajua kukuheshimu zaidi. Wewe hujasoma Mithali, maandiko yanasema ukinikumbatia nitakupatia heshima. Tunajaribu kutafuta tunakwama wapi, tunakosa wapi. Unajua hatuinuki, huwezi kuinuka kama huwezi kujua kwamba kuna kitu ambacho madhabahu inacho na inasababisha mambo kwenye ulimwengu wa roho. Madhabahu za gizani zinapokuwa zinaimarishwa, zinaimarishwa kwa ajili ya kuzizidi nguvu madhabahu za watu wa Mungu, ikiwemo madhabahu ya ndani. Ndio maana nimesema nazungumzia madhabahu mbili, lakini na kazia moja kwa maana ya hii ambao tunaabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliotutangulia, we fuatilia. Fuatilia kama kuna mtu alikuwa anatokeza tu from nowhere. No. Maandiko yanasema ya kwamba kila mahali walikuwa wanasimamisha madhabahu. Wakisimamisha madhabahu hatima yao inabadilika. Wakiombea, wakibariki, wakinyenyekea, wakisujudia, wakiungama, wakasema ya kwamba tutaiheshimu madhabahu na yanayotoka ndani yake, maisha yao yalibadilikia hapo. Hakuna mahali pengine. Ayubu huyu ambaye tulikuwa tunamsoma wiki mbili zile zilizopita, maandiko anasema ya kwamba alikuwa anatoka ile sura ya kwanza, anaenda na watoto wake kufanya nini? Kujiungamanisha na madhabahu. Na ndio maana hata ilivyotokea akapita kwenye majaribu, Ayubu alikuwa anajua kwamba yule Mungu ambaye alizungumza na Ibrahimu akaonekana katikati ya maisha ambayo Ibrahimu alipita kwenye changamoto tofauti tofauti, nitamuona na mimi. Kwa nini? Kwa sababu nimejiunganisha na madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utawala wowote wa kiroho na wa kimwili hauwezi kupatikana kama madhabahu haijahusika. Huwezi kupata utawala popote kama madhabahu haijahusika. Hauwezi kupata utawala mwilini wala utawala hauwezi kupata rohoni kama madhabahu haujatengeneza mazingira au mahusiano nayo ya kuweza kuhusika nayo kwa namna ya kujinizamisha na kutii mno, ni ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tuna kanuni za kufikirika kuhusu madhabahu. Kwamba unajua madhabahu ili uende wakati mwingine usikanyage hivi, usikanyage hivi, zile ni za kusadikika. Ngoja nikwambie, hema ya Sulemani au lile hekalu Sulemani alilolijenga lilikuwa lina sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ilikuwa inaitwa hema ya kukutania, ambapo kwa sasa hivi naweza nikazungumzia ni kama hili kanisa. Hema ya kukutania maana yake tungekuwa tunazungumzia nyuma kabla hujaingia kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kulikuwa kuna sehemu inaitwa patakatifu. Patakatifu sasa ni kama hili eneo lote unaloliona hapa. Na kulikuwa kuna eneo linaitwa patakatifu pa patakatifu, ambao kwa sisi ni hapa. Sasa nakusaidia, wakati mwingine unaweza ukawa unachanganya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili eneo hili ukielewa vizuri ninachokisema, hatutakwambia usilalie hapa. Hautalala automatically, ulali. Hatukwambii mambo njoo ukiwa mtakatifu unafanya. No, utaelewa mwenyewe. Yaani utaelewa. Unatakiwa ujeje, utajua. Kwa sababu ya kutokuelewa, kuna watu wanakuja hivyo hivyo hawajaelewa, na madhabahu haijuagi unaelewa uelewi, inaweza ikakupiga laana na ikakupiga mikosi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikusaidie kuelewa, usikae na ile hali ya kusadikika. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukajitahidi, ngoja nije nayo. Kuna vikatazo vya kibinadamu kabisa, na hivyo ni wakati mwingine tu ni shule tu. Mungu atusaidie na kusikiliza semina ambazo tunafundishwa hapa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuna mifumo katika ulimwengu wa roho Mungu ameshaiseti. Unataka utaki, kuna mazingira fulani ukimjua Mungu kwenye eneo fulani hautaambiwa na mtu. Ndio maana maandiko yanasema kuna nyakati zitakuja hakuna mtu ataambiwa mjue Mungu, kwa sababu kila mtu atamjua mkubwa na mdogo. Kwa nini? Kwa sababu kuna action Mungu atazitenda, hazihitaji tafasiri. Kila mtu atajua kwamba huyu ni Bwana. Sasa hivi nani hajui Mungu? Yanayoendelea huko duniani utashangaa kila mtu anasema Jehova. Mpaka watoto, nani anayesema yuko wapi, hayupo, anakaa wapi kule? Ndio maana kwamba watamjua tu. Unaweza kufikiri hilo neno lilikuja kuja, hapana. Lilikuwa lina maana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwenye ile madhabahu ambayo ndio tunazungumza, tunatafuta utajiri ambao Mungu alimbariki Sulemani, uko wapi? Ndio nakupa hizi siri, nakupa password. Nakupa siri. Tumekwamia wapi? Nakupa siri. Umekwamia kwenye madhabahu. Sasa hivi watu wanaamini mtu kuliko madhabahu. Tayari ile ni propaganda ya kishetani. Ni sehemu ya zile tunasema kwamba roho zidanganyazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mimi nakwambia hivi, mimi wakati Mungu amenipa neema kuwepo hapa kanisani, mimi nina miaka mingi kanisani. Na kwa bahati nzuri nimeokokea hapa kanisani. Sijaenda kwenye kanisa jingine lolote. Nimeokokea hapa. Kwa hiyo kama unafikiri ni wajana, pole. Na miaka mingi sana. Wakati Gilgal inaanza hapa, mimi ndo nimeanza hapa. Wakati inaanza, mimi ndo nimeanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na niliongozwa sala ya toba hapa na mchungaji ambaye sasa hivi anatawi huko. Mwalimu wangu aliyekuwa ananifundisha Sunday school alikuwa ni huyu wa Busisi huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na aliyeniongoza sala ya toba yuko Kisesa. Bwana asifiwe sana. Huyo Alfonsi atakwambia, ukikaa naye vizuri atakwambia, lakini pia atakwambia aina ya mwanafunzi aliyekuwa naye. Mimi nilisoma muda mfupi sana kwenye darasa la Wakristo wapya. Akasema ninavyokuona unatakiwa kuwa kwenye darasa kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mmoja wapo inawezekana ni tofauti kati ya wewe na mimi au pengine na mwingine, namna tulivyokuja kanisani hapa. Mimi wakati nakuja hapa kanisani sikutaka Mungu anifunulie chochote kuhusu mchungaji. Nilitaka Mungu anifunulie kuhusu madhabahu. Kijua madhabahu nitamjua mchungaji aliyemo ndani ya hiyo madhabahu. Nikijua ukubwa wa ile madhabahu nitajua ukubwa wa mchungaji hata kama huonekani muda huo. Kwa sababu Mungu anaweza akakufunulia vitu ambavyo unamwangalia na anayemiliki. Lakini Mungu akikufunulia unasema hapana, huyu baba kuna nguvu iko ndani yake, mbona naona tofauti hata kama yaonekani hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Mungu ananifunulia usingeweza kujua tofauti. Ngoja nikwambie kwa nini nakufundisha hichi kitu kiweze kukusaidia. Mungu akikufunulia siri ukaiona hii madhabahu, unaweza ukashangaa kwamba huyu baba ni ya kwake au ni ya mtumishi mwingine fulani yuko nje. Sijui tunaelewana hapo. Mungu anapompa mtumishi wake madhabahu, anaijaza hazina zote, neema yote, vibali vyote, anamfungashia kila package inayohitajika ili iweze kumsaidia kwa wakati na nyakati zifaazo. Kuna wakati kanisa litakuwa linahitaji baraka. Kwa hiyo kama Mungu hajampa hivyo vitu, mtumishi yule atateseka. Kwa hiyo madhabahu, na ndio maana ni lazima ujue madhabahu na ujue ukubwa wake. Vinginevyo ningekuwa nishahama hata mimi. Maono yangu ni makubwa, madhabahu naiona inachokiamini cha hivi. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukawa haujapata kitu, lakini Mungu akikufunulia kuhusiana na kilichomo madhabahuni, unasema Mungu nikumbuke, naamini kesho nitakuwa mimi.
Usipojua utasali, wakati mwingine utakata tamaa, unachotamani kukitafuta kwingine kumbe umekiacha hapa, na kwa sababu hiyo utazunguka, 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 utazunguka. Biblia inasema ya kwamba na wakati mwingine shetani anakuambia utaimaliza mji, nenda huku, nenda huku kabla sijaja. Kumbe hajaja, unafanyaje? Matokeo yake anakutoa na kupeleka, hauna kitu, hauna lolote. Kwa nini? Kwa sababu maisha yako yamepigwa, yamewekwa kwenye kitu kinachozunguka zunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwomba Mungu, na ndio maana hata alivyokujaga kunifunulia yale masanduku niliwahi kuambia wale watu waliopita, yamejaa mali, fedha. Mimi niliona, sijui kama kuna mwingine aliwahi kushuhudia au kusema hivyo, ila mimi niliona. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sijajua kama ilikuwa ni neema au upendeleo wa kimungu kwa sababu ya nilichokiomba mwanzo wakati nakuja kanisani. Nilichokiomba mwanzo wakati nafanya nini? Mungu anifunulie madhabahu niliomo ndani yake imebeba nini. Kuna hatima yangu haimo. Na kipindi hicho tulikuwa kwenye maombi, unaendelea kuomba, unajua ukija kienyeji kanisani wakati mwingine unaweza ukatusumbua. Sijui unanielewa vizuri. Unaweza ukatusumbua na unaweza ukalisumbua kanisa kama ukiwa kanisani kienyeji. Kuna mwaka fulani baba alikuwa anazungumza historia yake, akasema mojawapo kati ya historia ambazo, mojawapo kati ya maono au ile vision ambayo Mungu aliweka juu yake ni pamoja na neno la rehema, wale tunakumbuka tuliokuwepo. Akasema yani Mungu ameweka upako juu yake wa kuangalia mbuzi, alafu mbuzi zikiwa zinaenda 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 kunywa maji mahali zinageuka kuwa nini? Sasa kama uwezo wako wa kutokuijua madhabahu na kuitambua ni mdogo, kuna mbuzi kweli unaweza ukaiona na wakati mwingine nalia mee, na unategemea baba naye aone hivyo, wakati yeye anarudi kwenye madhabahu ambayo ndio ameitiwa na kuna vitu hivyo vimo, Mungu anamwambia hiyo itageuka kuwa kondoo. Wewe sasa unaanza kumwambia lini lini, sijui unanielewa vizuri. Mungu akikucheki lazima atakuchapa hata kofi. Hauna nidhamu we mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu alichokiweka na kukitafasiri kwa aliyempa. Sasa kwa nini nasema aliyempa? Madhabahu ina mambo matatu, ina vitu vitatu. Hata ile madhabahu iliyopita ilikuwa ina mambo matatu. Nimekuambia kuna hema kukutania namba 1, mahali patakatifu namba 2, na patakatifu papa. Madhabahuni, madhabahu yoyote ya Mungu wa kweli au ya shetani haikosi mambo matatu. Madhabahu haikosi kuhani wa madhabahu. Kuhani akikosekana, sauti itakuwa inatokaje kwa wale wanaohitaji kusikia chochote kutokea pale? Madhabahu wa gizani, kwa maana kwenye madhabahu za kiganga ni mganga mwenyewe, na kwenye madhabahu ya Mungu kama hii, mtumishi wa Mungu. Alafu kuna neno, lazima madhabahu iwe na neno na maelekezo. Ile agiza lazima iwe na maelekezo na lazima iwe. Sasa mganga atakwambiaje ulete kuku kama hakuna neno ambalo linatoa maelekezo kuhusu hicho kitu? Mtumishi wa Mungu anapokuweko madhabahuni lazima awe ana neno linalotoa maelekezo kuhusiana na wewe. Na mojawapo kati ya maelekezo ambayo yapo madhabahuni ni pamoja na neno la mwaka. Unajua unaweza ukawa hujui hili neno linachomokeaga wapi, lakini nataka nikufunulie siri. Vitu vingi vya kuzungumza, lakini nataka nikupe siri moja ili uanze kuwa unaelewa. Yaani kuna kitu mimi nataka Mungu atusaidie, alafu tukishaelewa kuhusiana na madhabahu, tukijifunza kujinizamisha ndani yake, nataka nikuhakikishie kwamba madhabahu zile haki ilizonazo kwa ajili ya watakatifu wa Mungu na wanaomtafuta na kumpenda, inaweza ikaziachilia kwako na inaweza ikaziachilia kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ilivyotokea hivyo, Mungu akanipa neema, nikaokoka pale. Tangu wakati huo nikasema nitashikamana na madhabahu, taikumbatia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaikumbatia, nitaitetemekea kwa tetemeko la kimungu, sio la kibinadamu. Kuna matetemeko ya aina hizi. La kibinadamu ni feki, la kimungu ni original. Na Mungu anaangalia tetemeko la kwake, la kwake. Anasema anakaa mahali ambapo pameinuka pa juu sana. Anasema utanijengea nyumba namna gani? Anaposema duniani ni mahali pa kuweka miguu yangu, anazungumzia connection iliyopo ya hapa. Pale tunapozungumzia kuanzia utosi wa kichwa mpaka wayo ya miguu, maana yake ni kwamba Mungu anakaa kwenye madhabahu. Nyayo zake ziko madhabahuni hapo. Macho yake na kichwa chake na jicho lake liko mbinguni. Kwa hiyo kuna muunganiko halisi wa kiroho. Anasema mtu huyu ndio nitakayemwangalia. Nani? Mwenye roho iliyopondeka, anayetetemeka. Huyo ndo ana access madhabahuni. Mimi nakwambia huyo ndo ana access madhabahuni. Ngoja nikwambie jambo. Si kila mtu anakubali kwamba Mungu anakaa mahali pa juu, tena palipoinuka. Sasa kuna aina ya utakatifu ambao Mungu anauhitaji tuwe nao, na kwa bahati mbaya huo ndo tunaufanya kuwa watatu au wa pili. Ndio maana hapa tukiuliza kwamba utakatifu maana yake ni nini, kila mtu atatafasiri anavyojisikia yeye, lakini sio wa kimadhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kwenye kitabu cha Isaya sura 57 mstari wa 15. Isaya 57 mstari wa 15. Kimbia haraka haraka hapo. Isaya 57 mstari wa 15, Biblia inasema hivi: maana yeye aliye juu, ambaye ni nani? Ni Mungu. Aliyetukuka akae milele, ambaye jina lake ni mtakatifu. Jina lake asema hivi, nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja naye. Sijui naelewa vizuri. Yaani maana yake ni kwamba kuna standard. Tuchukulie kwamba hapa ni Baba, tuchukulie kwamba ni Mungu, alafu anasema hivi, kuna standard ambazo nakaa nazo, na wewe uipime standard yako sasa. Mimi nimemzungumza Mungu, Bwana asifiwe. Anasema hivi, nakaa mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho inayotubu, inayotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu. Tumepoteza watakatifu wa aina hiyo kanisani, na ili kuifufua mioyo ya wanaotubu tumepoteza watu wa namna hiyo. Mimi nakwambia kanisa, tungekuwa na watu wa namna hiyo, watakatifu wa namna hiyo, wanaoiendea madhabahu kwa viwango hivyo, kuna mioyo na roho za watu ziko dhambini, haijalishi ni kanisani ni nje, ile mioyo ingekuja mbele za Bwana katika namna hiyo, inamwambia Mungu, tuko mbele zako Bwana, tunaomba rehema Bwana kwa ajili ya wale watu, yule baba yule mama, tunaomba Mungu mfufue tena, fufua uchumi wake, fufua kazi zake, fufua vibali vyake. Hatuna hao watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna watu ambao mtu akizama wanamkandamiza asionekane tena. Sasa una tofauti gani na shetani? Kwa sababu shetani kazi yake ukitoka kwenye njia anamsukuma yule mtu aende chini zaidi, lakini sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema standard, roho iliyotetemeka.
Ile roho hata kwenye madhabahu, yani hivyo unajua roho iliyotetemeka, hata namna ya kumwendea Mungu haimwendei kwa kiburi, inamwendea kwa kicho cha hofu, cha unyenyekevu, cha kutetemeka na kuogopa. Wakina Danieli walikuwa ni watakatifu, lakini kuna mahali walienda mbele za Mungu, wanamwambia Mungu, hatukusikiliza sauti za watumishi wako. Wanaenda wanaomba toba ya namna hiyo. Wewe wakati mwingine unaweza ukaenda kigumu, huwezi kusema kwamba Mungu, watumishi wako walisema neno la baraka, hatukuwatia, hatukuwasikiliza. Mungu tunaomba. Sasa atakusikia Mungu gani kwenye madhabahu kama hii? Danieli anataka kutoka Babeli, anamwambia Mungu, hatukusikiliza sauti za watumishi wako. Na shida iko hapo. Madhabahu ina sauti ya mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama hivyo ndivyo Mungu kwenye madhabahu ya mbinguni ana watu wake ambao wengine anawatuma. Inawezekana labda ni wachungaji wa zoni, wanatumwa kwenye zoni. Usipomsikiliza Gabrieli akitamka neno la laana litakupata, kwa sababu katumwa kutoka mbinguni. Akiwa na neno la baraka litakubariki, kwa sababu ametumwa kutoka mbinguni. Mbingu zilitengeneza utaratibu wa kuheshimu na kuheshimiana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna Mungu watatu sasa. Neno la Mungu, mtumishi wa Mungu, Mungu mwenyewe. Lakini pia kuna watu ambao wamewekwa madhabahuni pale. Mganga wa kienyeji yeye mwenyewe, kwa sababu shetani anajua utaratibu wa kanisani kwamba kanisa lolote haliwezi kukosa shemasi. Shetani na yeye, Wasukuma wanaweza wakaelewa vizuri hili neno, wanaitwaga bahemba. Wale ni mashemasi wake. Tena wako very faster. Wakati mwingine hata kuliko shemasi wetu tunakuweka kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakiambiwa nenda kwenye mti fulani ule niliokuelekeza jana usiku, nenda naye huyu mpeleke pale akachimbe. Wako faster. Sio unamweka mtu shemasi hapa kubeba tu kisonzo kama umemlazimisha. Kweli. Alafu heshima inayopelekwa kwenye madhabahu ya Mungu yule na huyu. Na Mungu ni Mungu mwenye wivu. Mungu yeye ukimzingua anaamua tu kukuzimia data kwenye kila kitu. Maisha magumu, uchumi hamna, maombi yanagoma, kila kitu. Yaani yeye hana, kwa sababu hawezi kukuacha, ameweka agano, atakuwa pamoja na wewe ila kufanyeje? Ndio pale alipomfunulia siri Daudi akamwambia uzao wako siuachi, lakini kwa kweli nitaubana. Sema na 9 Zaburi. Sasa hawezi kukuacha kwa sababu afanyeje tena kurudisha urudi kuzimu. Katumikie giza. Lakini kuna nyakati tunajitengenezea ambazo kiukweli tunamsaidia tu shetani kuzunguka kwenye lile eneo la maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale watu wanajua kuheshimu waganga wa kienyeji. Wale waliotembea tembea huko wanaweza kuelewa. Ni hivi, akiitwa tu fulani ni sauti hii. Nenda kwenye mti fulani, kwanza ameshaelewa na anajua ni sauti hii. Sasa tunatafuta matokeo makubwa. Mungu atubariki, Mungu atuinue. Kwa staili ya hivi, ukitumwa unaenda hivi, utoaji wa sadaka hivi, maombi kama umelazimishwa. Kwa shetani huyu ambaye yeye kumjua Mungu hahitaji hata wakati mwingine kusoma. Unajua kuna tofauti ya kuwa na kitabu na kuna mtu alikaa na mwenye kitabu. Nitakupa mfano rahisi kwamba mimi hivi alafu nina kitabu changu, original iko wapi? Si mimi. Sasa shetani amekaa na Mungu kwa miaka ambayo haijatajwa. Sawa? Anajua itifaki zake, anajua kweli yake ambayo hataki tuijue, anajua nguvu ambazo ameziweka kwenye madhabahu ambazo hataki uzijue, anajua utawala wake ulivyokaa. Kwa bahati mbaya, kwa sababu sisi hatujui, yeye ndo anautengeneza wa kwake na anauwekea nguvu na anauwekea itifaki.
Zinafuatwa, zinazingatiwa, baraka zinaonekana kule. Watu wa Mungu tunaanza huku kuwaza kimetokeaje tokeaje, na kwa bahati mbaya tunageuka kushabikia kanuni zile zile ambazo jamaa anazijua kwa aina ya Mungu ambaye sisi tunamtumikia, na anajua kwamba nguvu ambazo anazo hazina mashaka. Yani shetani hana mashaka. Yani usimtafasirie kwamba Mungu ana nguvu, anajua hilo. Atakunyima tu kuijua siri ya kwamba ili umuone kwenye nguvu zake unatakiwa ufanyeje. Wale baba zetu waliotutangulia, shetani alikuwa na kila mahali akitaka kuzunguka hivi anawakuta wanamuai, wanamjua. Kwa nini? Kwa sababu walitengeneza mahusiano na Mungu pasina mashaka, kiasi kwamba walizijua siri za Mungu na kumjua Mungu kwa viwango ambavyo shetani hawezi kupitisha chochote. Atawaambia nini? Wanajua kwamba Mungu anakaa mahali pa siri. Atawaambia nini? Wanajua kwamba Mungu anakaa kwenye madhabahu, mahusiano na muunganiko wanajua uko pale. Atawaambia nini? Atawaambia nini? Walikuwa wanajua kwamba ili wabarikiwe lazima wajenge madhabahu na watoe sadaka. Atawaambia nini? Kwenye hiki kizazi anaua hiyo nguvu, alafu anaichukua, anawapa password watu wake. Ndio maana huko tunakoelekea itafika mahali watoto wetu sadaka kubwa tutarudi kule kwenye zile za 50 50 na 20, unaelewa? Yaani litarudi huko kanisa. Kama hatutajua kwamba Mungu anaheshimiwaje kwenye eneo la kumwabudu, kwenye eneo la kumnyenyekea na kujiunganisha na eneo la kiroho ambalo lina hatima yetu kwenye maisha ya mwilini. Wakina Yakobo walikuwa wanajua hiyo siri. Ibrahimu alikuwa anajua hiyo siri. Isaka alikuwa anajua hiyo siri. Na ndio maana nitafutie kati yao nani aliyebarikiwa hajatoa. Tafutie. Nani aliyebarikiwa hajajenga madhabahu? Tafutie. Wakati ambapo anaacha neno kwa mtoto wake Sulemani, Daudi alimwambia haya mambo. Angalia kitabu cha Nyakati. Siri ya kutawala ni kumjua mtawala. Mambo ya Nyakati sura ya 28, Nyakati wa kwanza mstari wa 9 mpaka wa 10. Nyakati, Mambo ya Nyakati wa kwanza sura 28 mstari wa 9 mpaka wa 10. Naye Sulemani mwanangu, nawe Sulemani mwanangu. Unaweza ukaligeuza hili neno kwamba Bishop Sentozi ndo anatuambia sisi, we fulani kwa jina lako, kwamba mwanangu, kuna kitu unaambiwa. Nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako. Unaelewa siri ninayokuambia? Hakuna namna. Yaani hiki ni kizazi, ni vizazi. Maisha yetu yote lazima unapotembea na Mungu, tembea na Mungu ukijua namna alivyotembea naye baba yako. Anasema hivi, nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali. Wewe tunatumikia, yani hapa unaweza wewe unataka madhabahu ikutendee, watumishi walioko hapa unawakataa, unawatumikia kwa kuwakataa, utatoboa kwenda wapi? Unanielewa hilo vizuri? Mungu gani labda amebadilika? Na kama amebadilika atakuwa amebadilikia kwenye kichwa chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hivi, kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana hutafuta mioyo yote. Anampa password. Anampa nini? Anampa password. Unapokuja madhabahuni unapokea password. Anamwambia hivi, Hutafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote na fikra. Ukimtafuta ataonekana. Leo tunamtafuta zero. Kwa nini haonekani? Kuna password hatuna. Na wakati mwingine tunafundishwa tunazigomea. Haya. Ukimwacha atakutupa. Yaani Mungu ukijifanya wewe hivi, ngoja nikuulize swali. Mungu ana kila kitu. Na naelewa vizuri. Halafu wewe hivi wewe mwenyewe tu unaelewa hapo, Mungu akikubariki akakuinua, halafu akikuzingua mtu hata kama ni mfanyakazi wako, wewe unafanyeje? Dakika mbili zinaweza zikawa ni nyingi. Unanikoromea, kesho hauna kazi. Unanielewa hapo vizuri? Kinachokufanya hivyo, unaona mbona kama anataka kukusumbua na hana chochote kwako. Lakini Mungu kwenye ule uvumilivu wake ndio unaona, yani hivi mpaka unalisikia hili neno, ni uvumilivu wa Mungu. Ni mkubwa na kuna mahali Mungu anataka akuvushe. We mwenyewe unajua kwamba akikuomba sadaka umpi, akikuomba heshima umpi, akikuomba ibada umpi, akikuomba maombi umpi. Lakini kiukweli mizani zikipimwa kati ya yeye na wewe, mwenye hasara ni wewe. Ndio maana Paulo akasema tusiudharau wema wa Mungu unapotuvuta kwenye toba ili utusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia hivi, jihadhari basi, kwani Bwana amekuchagua wewe ili ujenge nyumba itakayokuwa mahali patakatifu, uwe hodari ukatende hivyo. Wakati Sulemani anaambiwa hayo na Mungu, Daudi baba yake, huko mbele huko, takuja kuendelea baadaye, huko mbele huko, aliendelea kumfundisha siri. Ndio maana Sulemani utoaji wake unauona sio wa kawaida. Alikuwa anamuona baba yake. Sisi vizazi vyetu tunategemea vifanyeje huko mbele huko. Vikikuangalia wewe utoaji wako wa sadaka ni wa kujificha, usitajwe, nisitajwe, nisifanyeje, katika namna hiyo hiyo. Umetoa shilingi ngapi hiyo ambayo haitajwi? Alafu mtoto wako naye anakaa juu, mama anatoaje? Wakati mwingine ndio kwa bahati mbaya siku ambayo unataka utajwe ni wenye sadaka za 1000 moja, anamuona mama anachomoka, baba anachomoka kwenye kakiti, anamuwahi bishop, wale wenye 1000 moja. Sasa tunaambiana ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama unanielewa. Sasa hivi ngoja nikuulize. Usipotaka kujua siri ya hii madhabahu, wewe jaribu kuwaza. Kuna mahali unaenda kununua karanga. Ukiangalia zilizowekwa pale ni kilo hizi. Kilo 2 kiukweli kwa biashara za karanga hatujauza huko. Lakini faida yake labda buku au buku mbili za yule muuzaji. Lakini akikurudishia chencha, akifungua hivi kando, unaona kabutoyoyo. Sasa kama biashara hiyo ya kilo 2 karanga ina butoyoyo na mpendwa anauza pale pembeni atoboi, ukichinjua kuku wewe utatoka kweli? Akigeuza mbuzi utachomoka, ng'ombe ndo kabisa. Tunafanya maombi, ukupokea unabii hewa, pokea nini hewa, paka miaka na katika. Kwa nini? Kwa sababu haujui kwamba kwenye ulimwengu wa roho kuna vitu ambavyo ni password ya mafanikio, na lazima ujue ile elimu hii, yale maarifa yaweke hiki kabuto yoyo katoa wapi? Wengine inawezekana wajui huko inaitwa mara ndurule, kuna kitu fulani hivi kanjano. Inawezekana nazungumza kitu na wachanganya watu. Zamani wakati tunaanza kukua vilikuwa vinazungushwa mshingoni, tunaelewa? Tumeshaanza kuelewa. Sasa katika ulimwengu wa roho kuna siri juu ya tule, na usituchezee kama hauna Mungu wa kweli au haumjui Mungu vizuri. Usifikiri masiala. Unaweza ukawa unauza dagaa zako hapa kama Priska, alafu unakaa mtu na kenyeka na dagaa kamechomeka buto, utoki. Utoki. Hasa kama unazidiwa na Mungu butoyoyo. Na hapo mtu yuko very serious apate faida 1000. Wale watu wa gizani kwenye eneo linalohusu maisha yanayoonekana hawana mchezo. Sisi tumeng'ang'ania yasiyoonekana.
Wakati huo huo Mungu akituacha huko huko tunaanza tena kulaumu huko huko, atuachie huko huko sasa, subiri uende mbinguni. Yaani mimi maisha haya madhabahu nayo hamna hii. Yaani sasa tumekuachia kwenye yasiyoonekana. Maana tunakufundisha password usijue za maisha. Yaani ni kwamba Mungu ametuweka hapa duniani tuishi kwenye maisha yanayoonekana. Sijui unanielewa vizuri. Na ndio maana hata kwenye injili tunapata changamoto huko nje. Kwa sababu gani? Tunataka watu wamtaje Yesu, wanataka wamuone kwako, hawamuoni. Hey, nyinyi muoneni tu hivi hivi, si unaona mimi sifanyi dhambi, sifanye sizini, sifanye sawa, lakini mbona hatumuoni huyo unayemsema anatajirisha, unatoka na yebo yebo, wao kuelewi. Yaani namna tu unavyotoka uende kanisani wanajaribu kukuangalia na Yesu unayemtaja, Yesu wangu ni tajiri. Sasa hatumuoni. Yesu unajua, yani unayemwambia Yesu ni tajiri ndio baadaye. Yaani mpendo kwa kweli. Na shetani alivyo ajabu, jirani yako kila jioni tuwali kababa na kenyeka anapeleka kuku. Wewe ukimwangalia baba fulani pengine ni mlokole, anapambana na Mungu wake ili mambo yake vizuri, amekuja na tudagaa. Baadaye unaanza mdomo, yani kama ndo maisha haya ya wokovu. Si unanielewa vizuri? Kwa nini? Kwa sababu shetani anachokifanya ni kutuondolea taswira halisi ya Kristo kwenye maisha yanayoonekana. Wewe unaelewa, ungekuwa una uchumi mzuri, kuna watu huwezi kuwaambia njoo kwa Yesu, watakuja wenyewe. Hivi wewe uko hapo mmoja, Mungu amekupa neema, umeajiri watu watatu wanne wanaotegemea wanakula kwa ajili yako. Ukimwambia Jumapili twende kanisani anaacha. Si kinachotutesa ni hicho tu, hata huko nje. Kwani kitu gani kinatutesa huko nje kama sio hicho? Na kikubwa kilichotokea yule mtu, na wakati mwingine tunashabikia yule mtu yuko gizani, madhabahu yake anaiheshimu, anaitumikia, na kwa sababu hiyo katika staili ile ile inamtishia tena watu chini yake, na kwa bahati mbaya ni mlokole. Ndio maana Mungu anapotupa kuzijua hizi siri, maana yake ni kwamba wale wanaotakiwa kutiishwa chini yetu watiishwe kikamilifu bila kututisha sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Utawala wowote wa kiroho na wa kimwili unaanzia madhabahuni. Wafalme wa Kwanza 19:19 mpaka 21. Alafu naona muda wangu umeisha.